Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Katika watu ambao wanashambuliwa, yani katika wanaume wa Tanzania wanaume au wanaume walioko kwenye ndoa Tanzania hapo wanaoshambuliwa sana, hasa wale wanaume ambao wameoa wanawake kuanzia wawili kwa hapa Tanzania, basi moja kati ya wanaume ambaye anashambuliwa sana ni Isiaka Mtoro.
Mm. Okay. Yep. Anashambuliwa kwa maneno au okay, kuna watu kwamba siku hizi hana mapenzi ya kweli kwa mke wake mwingine.
Juzi bwana, tuliweza kuwapatia wana Together ka video fulani hivi ambako Isiaka Mtoro alikuwa ndani ya gari anasikiliza ngoma mdogo mdogo.
Sawa,
Watu wakaanza kusema una akili wewe, mwanaume sijui unafanya nini wewe, sijui unajua zile.
wanamtukana. Sawa sawa.
Wakasema wana Together kwa nini wanamchukia huyu mwamba? Nikagundua kumbe watu wanakuwa hawapendi kuona jinsi ambavyo anawatreat wale wanawake wake wawili, kwamba yeye anaweza ikafikia kipindi akiegemea upande mmoja sana, ikafikia kipindi akautelekeza tena, akiegemea tena upande mwingine sana, ikafikia kipindi akautelekeza tena.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo design kama watu wanaona ni mtu ambaye bado alikuwa hana akili ya kuweza kuhimili wanawake wawili, kwa sababu wanawake wawili haitakiwi tu akili ya kawaida, haitakiwi akili ya ziada, kwa sababu pale hivyo una vichwa viwili vyenye akili mbili tofauti na akili zao zimeshakomaa.
Anazingua. Mm. Wake wawili. Mm. Kabisa.
Kila mmoja amekuja na tabia yake.
Alafu wewe nitakiwa sasa uwe mara kichwa cha Queen Darleen unakuwa nacho wewe unakuwa mara mbili yake. Alafu na kichwa cha Sabla unakuwa mara mbili yake.
Uweze kuvicontrol.
Maanake uwazidi akili kwanza wote ndio uweze kuwa control watu wawili. Lakini wale watu wakichanganya akili zao, alafu kila mtu ana akili yake, utapelea mbali sana, hutoweza kufanikiwa kwa control.
Unaona? Kwa hiyo Mange Kimambi aliweza kusema huyu jamaa bado alikuwa hahitaji kuoa wanawake wawili.
Mm.
Wengine wakasema kwamba wao alikurupuka tu kwa sababu alikuwa anataka mtoto, wengine wakasema alikurupuka kwa sababu alikuwa anataka umaarufu. Sasa hivi amepata followers, wanaendesha biashara zao, hawana shida tena kwenda.
Mm.
Kwa hiyo kila mmoja aliongea lake.
Kabisa.
Sasa amekuja kuandika huu ujumbe kwenye akaunti yake Instagram Isiaka, na amekuja na kusema kwamba katika maisha hasa ya ndoa, katika maisha hasa ya ndoa hujengwa na vitu viwili tu, asante na samahani.
Mm. Mm.
Ukiona umefurahishwa sana na mwenzio, basi huna budi kusema asante, na ukiona umekwazwa, kwamba umemkwaza mwenzio, basi hauna budi kusema samahani. Hiyo itajenga amani pamoja na upendo daima maishani mwenu. Allah atujalie tuwe watu wa kuzingatia vitu hivi viwili, asante na samahani. Inavyoonekana labda kuna kitu.
Inaonekana kuna kitu ambacho huenda tunavyoona kwa Queen Darleen sasa hivi mambo hayako sawa. Tunavyoona sasa hivi Queen Darleen na Isiaka wako mbali mbali. Huenda kuna kuandika ujumbe ana maana. Unajua siku zote mtu anaweza kaandika kitu from nowhere tu, ameamka tu asubuhi ameweza kunywa uji wake na miogo ya kuchemsha akaandika ujumbe. Mara nyingi watu kama atachukua caption fulani, hata kama atachukua caption kwa mtu fulani, basi ile caption inakuwa inamlenga yeye au maisha yake, au kuna watu fulani ambao kumfanyia kile kitu, anaamua kujibu kupitia caption ile, hata kama amechukua sehemu fulani ameipenda.
Ina maana fulani kwenye maisha yake.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa ujumbe ambao ameuandika Isiaka, huenda kuna kitu ambacho huenda ndo tunayaona maisha yeye pamoja na nili huyu mdada Queen Darleen.
Queen Darleen.
Kwa hiyo ameandika ujumbe umfikie kwamba katika ndoa, ndio maana kaandika katika ndoa, hajaandika katika maisha ya kawaida. Katika maisha ya ndoa, neno asante na samahani ni vitu vizuri sana kwenye maisha ya ndoa.
Maana yake inavyoonekana ni kwamba analenga ndoa yake.
Ndoa yake. Kwa huenda Queen Darleen analetewa labda zawadi, asante na kwa ni sometimes kwa mbali sana. Yaani kama unajua kuna of course kuna wanawake wa hivyo, unamletea kitu anahisi kama ni kama wajibu wako. Yaani kama yani hana haja kushukuru kwa sababu ni wajibu wako. Unasikiaga hata watu wengine wanasemaga mbona si serikali si mpaka wanaanza kumwambia serikali imetuletea maji. Sema ni wajibu wao, hamna haja kuwashukuru. Itakuwa mshukuru kwamba imewakumbuka na nyinyi kule ile eneo lenu.
Kweli.
Sasa kuna watu ambao hata kwenye ndoa mtu anamletea viatu, nimekununulia sasa viatu. Vinanitosha. Aongee kitu chochote. Sasa yule mwanaume anajisikia vibaya. Sema yaani mimi nimenunua hata kusema tu asante mume wangu hamna.
Hii hela nilikuwa na uwezo wa kuhonga.
Kwa sababu nilikuwa naweza hata kutafuta hata kumpa tu hata mdada, hii njoo basi hapa vipi? Chukua hapo 5,000 utaona. Lakini nimempelekea zawadi mke wangu, hata kusema ile asante amesema vizuri lakini rangi sijaipenda. Unaona? Yaani baadaye atasema kwamba asante lakini hii rangi hii ile inawaka sana au rangi iko hivi na hivi. Yaani akausha. Kwa hiyo anashindwa kusema asante. Kwa hiyo mwanaume sisi tunajisikiaga vibaya, umemletea mtu zawadi, baadaye anasema asante kwa zawadi yako, anakaa kimya. Kwa hiyo unajisikia vibaya. Samahani, umemkosea.
Yani kwa mfano labda Queen Darleen labda ashamkosea nanili, amemkosea labda Isiaka, alafu Isiaka akaonyesha hata kumind yeye pia, naye mwanamke akaona kwamba wewe ndio umekosea, baada hata jishusha aseme samahani, akavunga. Kwa maana yake
Ndo kitu ambacho tumetoka kuongea hata kwenye content ambayo imepita kwamba unakuta watu hivyo wanajidaia uwezo wa vitu ambavyo vinamzunguka.
Ya kabisa.
Kwamba kama Esma, tukasema kwamba mpaka Juma Lokole alikuwa anamsihi Esma kwamba Esma, mimi nakujua, usije ukafika kule ukasema mimi ni dada wa Diamond.
Ya.
Futa hiyo kitu.
Kweli.
Futa, sema mimi naenda kuanza maisha yangu, Diamond ana vitu vyake na mimi nitakiwa nitafuta vitu vya.
Kabisa.
Kwa hiyo hiyo kama mtu akiwa na hiyo mentality kwamba mimi ni dada wa Diamond, manake kuomba msamaha ni kuomba msamaha una nini wewe?
Yeah. Inakuwa ni kazi yani. Kama nani?
Nijipendekeza kwa lipi?
Una ni kipi? Eh? Kwa hiyo unajikuta hapo unakuwa sio vizuri kikweli, au kwamba mimi nina jina.
Kwa hiyo nakuta ni hatari.
Kwa mfano tukimchukulia mimi narudi kwa mume wa Isiaka, mume wa Queen Darleen. Queen Darleen ana jina kuliko Isiaka. Queen Darleen amekuwa kwenye game kitambo sana hata kabla ya Diamond Platnumz.
Kweli.
Kwa maana yake ana kwamba mimi ni maarufu, unajua mimi ni star. Halafu leo hii labda imetokea kwa safari hivi, nitakiwa mwanamke ujishushe. Mama yetu Mama Samia Suluhu anasema kwamba yeye na ukua kipindi hicho alikuwa anaongea, alikuwa bado makamu wa rais. Anasema mimi ni makamu wa rais, lakini inapofika kwenye swala la mume wangu, nimefika nyumbani, hivi vyoga na viacha ofisini. Nashuka, hata kiniambia kwamba sasa piga magoti hapo, napiga magoti kwa sababu namheshimu yeye ni mume wangu. Umeona? Sasa nyewe madada, mamama, msilete jeuri kwa ume zenu hata kama mnazidi kipato. Wewe unafanya biashara fulani, unaingiza kiasi kikubwa cha pesa au umeajiriwa kwenye kampuni fulani, mume wako unamzidi pesa, ukaanza kumvimbia. Unataka ujishushe. Mwanaume ni mwanaume tu. Umeona?
Kwa hiyo inaonekana sasa hivi kuna kaugomvi.
Inaonekana sasa hivi mambo hayako sawa kabisa. Ndio maana hata juzi naweza kusema kwamba kama ilikuwa ni siku ya kina baba duniani, Queen Darleen hatukumwona anamuishi mume wake Isiaka, kwamba kwa hiyo tukasema kwamba huenda hawa watu wataweza kuwa kuna tofauti, kwa sababu kama juzi kati hapo ilikuwa ni mume wangu peke yangu na umepata mtoto, anawajibika vizuri, unashindwa kweli kumuishi.
Ya, kweli.
Happy Father's Day mume wangu ni nini, Baba Barkis, ni Baba Barkis au baba nani?
Baba Batsam ni yule, huyu ni Barkis.
Barkis. Barkis, Baba Barkis, na nakutakia maisha marefu, Mungu akujalie. Sisi tunakuwa tunaona watu ambao tukiona kwa mfano tukimchukulia Hamisa na Tanasha, Diamond na Tanasha hawako sawa. Ndio maana Tanasha hakutumia hata muda kuweza kumuishi.
Wakati mwaka jana alimuishi.
Alimuishi. Hamisa pia huenda kwa sababu ya maneno tu na yeye hakutaka kumuishi. Zari na Diamond hapo sawa, tuliona Zari aliweza kumuishi, umeona. Kwa hiyo ukiona hivyo maana yake unajua kuna usawa fulani hivi wako wanapatana fresh. Kwa ukiona mtu amekaushia na ni unawajibika fresh kumlea mtoto, amekaa kimya, basi ujue kuna tofauti ambao uko hapo.
Upo. Weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.